Baada ya fundi wa soka Toni Kroos kutangaza kustaafu soka baada ya michuano ya UEFA Euro ambayo itafanyikia pale nchini kwao Ujerumani mwaka wa 2024, wachezaji wengi waliandika jumbe, kila mmoja na kwa namna ambavyo anafahamiana na kumjua Toni Kroos. Kwa David Alaba ilikuwa tofauti kidogo. Yeye aliandika ujumbe huu hapa: ni kwa muda gani tumefahamiana na ni kwa muda gani tumekuwa uwanjani pamoja, lakini pia ni kwa muda gani ambao tumesherehekea mafanikio pamoja. Ni kwa muda mrefu, na kwa sasa unaenda kustaafu, kwa maana unaenda kumaliza karia yako. Hapana, hapana, hapana. Hiyo inanifanya mimi nihuzunike na kulia. Ngoja nikwambie jambo moja, una cha zaidi cha kupata zaidi ya kustaafu soka. Mafanikio yako yanazungumza yenyewe, na zaidi wewe ni mmoja kati ya watu wazuri ambao nimekutana nao, ambao nimewafahamu. Tumeshare nyakati nyingi uwanjani zisizosahaulika, na wewe ni mmoja kati ya watu muhimu sana ambao nimewahi kuwa nao kwenye timu. Hukuwahi kuchukulia dondoo zangu za mitindo serious. It was an incredible time. What a ride. Let's celebrate our last title together in London. You legend, I love you. Hapo nimeshita kidogo kwa sababu ameandika neno gumu kidogo kulitamka. Kikubwa zaidi amemwambia wakasherehekee taji lao la mwisho pale London ambako ndiko itakakofanyikia fainali za UEFA msimu huu ambako Real Madrid ataenda kuvaana na Borussia Dortmund. Na ikumbukwe kuwa Alaba ni moja kati ya wachezaji ambao wamecheza na Toni Kroos katika nyakati tofauti tofauti pale Ujerumani wakati wako katika klabu ya Bayern Munich, lakini zaidi kuja kushia tena nyakati pale Santiago Bernabeu kwa maana ya pale Real Madrid baada ya watu hawa wawili kuingia pale Madrid kwa nyakati tofauti tofauti. Hivyo ndivyo ambavyo David Alaba ameweza kuandika jinsi ambavyo anajisikia kwa kuritaya au kwa kustaafu soka, kuwa fundi wa mpira, kiungo ambaye hakika wengi watakumbuka mengi ambayo amefanya kunako soka, na zaidi pale ambapo alikuwa akikutana katikati ya dimba yeye na fundi wa mpira mtakatifu Luka Modric. Yaani Toni Kroos anastaafu na utamu wake, bado watu tunamhitaji kwenye soka.